Hello guys, so this is part 2 of the continuation that we were having, the story that I was giving you about my college dating life. And so nasa tumeanza sasa, amesha decide. So I was like, it's okay, it's me. But I used to, nilikuwa napata at times ningepata ameongea na huyo dem, yani there was something fishy that was going on. And this my friend Y, hope hamjamsahau, she used to come and tell me ni kama anaongea na huyo dem, ni kama nini, and I was like, okay, me I'm trying my best. So tukakaa, tukakaa, and I remember there was this time when sasa he told me that ati sister ya the ex anakujia ID, so na hana place ya kulala, so kuna ploti walikuanga nazo somewhere, so anataka kumpelekea key town, what do we call it, alale huko. So I was like, it's okay. Guys, hata nimekumbuka, before that he had this simu yenye ilikuwa inaitwa Ideos, that phone. So akakuja Nairobi. By the way, alikuwa anakuja Nairobi, anaona mtoi, anarudi, anakuja Nairobi, anaona mtoi, anarudi. And I used to go to his house, nikitengeneza huko naona receipts za rooms, and I was like, ai, kwani mlikuwa kwa room? And he was like, hapana, unajua sasa mimi sina place ya kulala, nikienda mimi nilikuwa nalala kwa room. But I had this instinct that was telling me, something fishy is going on, because akienda huko atampigia simu ni rare ashike sana sana, but anakuja, unajua sasa ananiassure nothing is going on, mtoi tu, ati wanaenda wanaspend na mtoi, anarudi analala, then next day wanaspend and then sasa anarudi. So that phone akaenda nayo Nairobi kuona the girl. Venye alienda Nairobi, he came with a kamulika mwizi akana buttons, and I was like, ai, simu yako ilienda wapi? Ati nilisaidia mtu kwa stage, tulikuwa tumesimama aongee nayo, then he disappeared. So I was like, yani kuna that thing yenye instinct zako zikuambia this is a lie, but sikuwa na anything ningefanya at that time. Sasa nimeshapata stress kwa sasa nimeshaanza hata kuslim, kwa sasa things have become worse, because sasa nimeanza kususpect they are talking, they are in a relationship. Nimeanza kususpect the other girl doesn't know about me. I have spent my time, I've spent my money, I've spent everything in this relationship. And yani kuna this thing yenye ninasemanga this, unaona, hii ku accept that things ziko hivi, hiyo ndio kitu mingi yenye girls ama ladies they don't accept. You don't want to accept that things are this way, uondoke, unaona? So you are like, hapana, I have to fight for this, I can't waste this time and just walk out. So nikakaa, I was just there. He wasn't saying anything about the girl, ati ataenda kwa huyo girl, but I used to see some things. So hiyo day yenye anapea huyu dem keys aende ati alale huko, I had this thing, ile place nilikuwa naishi kulikuwa na balcony ilikuwa kwa barabara. So I was there, I was just checking magari zikipita, and I saw, it's like I saw him na mtoi wakiwa wamekaa kiti ya mbele, and I was like, is that him? And I was like, ah, maybe I'm assuming things. So I remember after like 1 hour I called him, he picked, and I was like, where are you? He was like, ah, okay, I'm coming. So at this particular time we were not into good communication, because sasa imefika to a point sasa anaanza kuniambia udem anasema ati anataka kuja kukaa na yeye, ati sijui udem anapewa pressure na mama yake, yeye ako confused and hajui nini nini. So it had reached a point that I was like, even I don't know, yani nimechanganyikiwa. So he came around 6, and when he came, I remember he came with the phone Ideos. Alikuwa ameweka kwa mfuko, alafu ikapigwa, akachukua, hello, nakuja, gojea, akakata. So I was like, is that not the same phone that you told me it was stolen? Ati it was a long story, I went nikapata udem hana simu, hiyo simu nilikuja nayo haina button, so I had to give her the phone. And for your information, the girl is here. Really? Come back, selector. What? The girl is here na wamekuja na kid. And I was like, yani you have been planning to bring her here and you can't tell me. Ati hapana, nienda kupea sister yake funguo, nikawapata naye hapo kwa stage, alikuja cha nguvu, so they had nowhere to go, so I had to bring them here. Yani for almost an year people have been knowing we are dating with you, and then you bring a lady with a kid, the kid is a photocopy of you. Where will we start? I was like, ndio hiyo depression, ndio hiyo inakuja, ndio hiyo sasa, there it goes. So he was like, okay, no, I will manage this, ati atakaa tu wiki moja and then after there she will go. And I was like, what will people say? You know, that's something that yenye tunakuanga nayo, the society watasema nini, people watasema nini, ati people watajua sijui nini nini. I had nothing else to do. If ni wewe ungefanya aje? And I was like, you could have handled this differently. You know I am here. Hata kama tumekosana hivyo, hatujaachana.
He was like, "Okay, sasa we decide what you want, because sasa mi nimefika to a point niko overwhelmed, huyu ndio huyu ananipea pressure, wewe na unanipea pressure hapa and everything, so you just decide what you want." Afu akatoka. So I was there, I cried, I cried, guys, I cried, and I was like, "God, what did I do wrong?" You know, I waste I, yani, I had this, I decide, what did I do wrong, you know? So I had put my time there. Afu nikikumbuka hii relationship nilikuwa nimesema ikae tu ikiwa friendship, but I decided let's try again, let's try. So ninaangalia hiyo time yote nime waste, vitu zenye unajua watu wanakosananga pia. Kwa hiyo relationship si ati tulikuwa through vizuri hadi 6 months ama 7, tulikuwa tunakosana kidogo ile ya. So unaona sasa mnakuja mna make up, mnafanya nini and everything. So I was like, yani I've wasted almost a year, because sasa akikuja mtu wake alikuwa mkubwa, I guess alikuwa around 5 to 6 months hapo, 7 months, 7, 8 months hapo. So I was like, yani I've wasted this whole time. How will people, what will people say? Tuko in a college, unajua college venye inakuanga, unajua. So tukakaa tukakaa and imagine, yani you can't imagine, I'm in the same compound na huyu dem ako. So nakumbuka hiyo time tulikuwa tumefunga shule, but we had this tuition. Kulikuwa na tuition tulikuwa tunalipa 4000 so that mnasoma. Sikuwa nimeilipa. Hiyo Sunday walikuja, I was to pay it on Monday. So Monday I went to class. So I texted him, "Where are you? Umedecide nini nini?" And he was like, "Nakuja kwako, nitakuja tu tuongee." And now I was like, okay, me nime give up na hii relationship, nime give up na hii hata shule, so I'll just go somewhere far, because siwezi ona hii shame yote in me, because watu sasa wataanza kusema kumbe wewe ulikuwa una date mtu ako na mtoi, mtu ako married, you know. So and it wasn't that, and you can't explain to everyone. Haya. So I told this my friend why this and this has happened, and she was like, "Okay, so now we sasa ndo uta decide what you will do." So tukakaa, tukatoka hiyo class hiyo day, tukatoka, hatukulipa, nilisema sitalipa. So I went home. He came and he was like, "So me I'm so overwhelmed because sasa I don't know, ati nimeambia huyu dem kuna dem nilikuwa na date and she's like na atachukua mtoto ataenda, hana place ya kuenda, ati atatafuta boy mwenye ataenda ishi na yeye, and I don't want that for my kid and everything, blah blah. Yani it was hectic, it was story yenye yani unasikia tu, unasikia kichwa kama inachemka. So I was like, okay, so me I don't know what to do. He was like, "Even me I don't know what to do." So tukakasirikiana naye akatoka. So I was just there seated and I was like, okay, what will I do? So I called my brother and I was like, me I have this stress, this and this is going on, so I'll come tomorrow. He was like, "Okay, you can just come to my place." So nikafua nguo hiyo usiku. By then nilizifua around 3, nikazifua, nikazigojea zikauke. At around 2 he came, B came. When alikuja, he was like, "Where are you going?" "I'm going to my brother's place. I feel like I can't stay." Because hata the reason ilifanya ni make decision ya kwenda to my brother, there was this friend mwenye walikuwa nakaa naye the same plot, a girl mwenye tulikuwa tunasoma na yeye. She texted me, "Hey Susan, what's going on? I have seen a kid na a lady and the kid looks photocopy ya this B. What's going on? Can you just tell me what's going on?" So I was like, siwezi answer these questions kwa watu wote. So I had to go. So akanisindikisha stage and I went. And I remember for that one week nilikuwa na shopping kwa nyumba, so I had to give him, because wiki moja nyanya zitaharibika. So I had to give him. Alafu unaona sasa tulikuwa tumefunga shule, so we were staying home like 2 months. So unaona sasa nikienda kwa brother yangu tena nikiwa nimeenda home, so I won't come back. So I had to give him the shopping. I was like, okay, just take the shopping because of the kid and everything, just go. So tukaenda, akanifikisha stage ya Naivasha and I went to my brother. So there we stayed. I used to cry. I used to feel like life imefika mwisho, like life is unfair and everything. So we stayed and I went home. I came back. When I came back, I came back and I was like, no, now this one is over. I'm starting all over again. I won't date. I won't do anything. So when I came back, the girl alikuwa amesha left. So he came and he was like, aki, ati, so tulisha, he called me, "Are you at home?" And I was like, "Yes." "Can I come?" I was like, "Okay, yes, you can just come." So he came, he was like, "Huyu dem tulikosana na yeye, hata akienda hatuongeleshani because alilearn ulikuwa and everything and everything." You know, we talked, and somewhere ukiwa umependa mtu, there's that ka forgiveness. Mnasema acha to forgive and go on. Ati sasa nimesema nita ninia mtoto, nitasaidia tu mtoi, nothing more and everything. So I was like, okay, it's okay, if you've decided, let's continue. Why the mistake? Character development. Tukaanzia tena. So I remember we stayed. So they used to talk. They used to have this communication, and I didn't know. Still, I had to assume. I was assuming that everything is okay. So we stayed, wakakaa, Tukakaa na yeye, tukakaa na huyo boy. We were just dating. There was this thing yani yenye ilikuwa on and off, kuna kale kakitu kenye ulihurtiwa, so kana kaka kanatokea and you are like, ah, you know. So tukakaa na yeye. So I remember, to end hii kila kitu, I had, mi nakuanga tukikosana na mtu at that time, si sahi, tukikosana na mtu at that time I used to go far away, ndio hiyo kitu inaisha. So I remember when nilimaliza shule, even I didn't tell him nahama. So my mom came akanihamisha na everything. So that's even ndo hiyo relationship yetu ili end hivyo. But guys, you can remember I had, nilikuwa nimeweka time yangu hapo, money, my love and everything. So ilini hurt at that particular time. And I know there is someone who is going through this, maybe mwenye anakaa hivi anaona huu boy hapana, because you see what do you fight. Mi si kwenda kwa huyo dem kumfight, si kwenda kwa huyo dem ati kumwambia mimi ndo dem yake and everything so that we can fight. But unapata kuna ule mtu anaambiangwa na watu, go and fight, enda enda juu huko, enda sijui fanya fanya, you know. And it's something yenye inapeanga mtu stress, because I had, hey, nilikuwa nimeslim nikiwa college, nilikuwa nimeslim, yani unaenda kushika hivi food, ona venye watu wanasemanga unakula food au unashika hivi food na ufeel hata kukula. That's how I was back then. Nilikuwa naangalia hivi food siwezi hata kukula, nikishika hivi maji siwezi hata kukunywa. I'm feeling like mbona ananifanyia hivi, you know? And you know, ni kama hakuwa anataka kuachilia ile side, hakuwa anataka kuniachilia, but akifanya hesabu yake anaona hii side iko na mtoi, wacha niambie. But hakuwa ananiambia direct, mimi sitaki tuwe pamoja, you know. So yani I went through that. It was hell, because I remember I stayed 1 year after that, 1 year before dating, before hata sikuwa nataka friend at male, a male friend, you know. I was like, ah, hao ndo wanafanya heart yangu iwe broken and everything. So I stayed an year. It was so hard for me. It was hard to move on, but thank God here I am, you know. So it was the reason I had to tell you this story, it was because I wanted to help someone who is out there. It's not good to, si vizuri kuchukua vitu kwa mikono, yani you handle, you go and solve things venye unataka, you know. It's good if mtu amekwambia kutaki, just move on. If mtu unakaa ni kama hakwambii uende ama usiende, you are just there. It's good you decide. Wewe ndio unajijua na wewe ndio unamjua. If you want to stay na hizo situation, just stay. If you want to move out, just move out, ukijua ume move out. Because unapatanga watu wana fight, watu wanastabiana, you know. Yes, nowadays there is those cases people are killing each other. Unapata hata kuna watu, yani unapata hadi wewe unaenda kupata huyo dem na mwagilia acid, unaenda huko hadi una harm the kid, you know. And unajua nyinyi wote wawili, me I do say, mimi I was innocent, the girl was so innocent. The man knew anaongea na ule na anamwambia stories za love and everything. He knew he was talking to me and telling me everything about love. So yeye ndo alikuwa amefanya mistake, because he had ange decide mimi nataka kukaa na ule, you know, mimi nataka kukaa na huyu. But sasa mimi nasemanga everything that goes around comes back around. Because sasa kuna time, okay, tunaongeanga, he's my friend, kwa time alikuwa ananiambia hata alifanyiwa kitu kama hiyo, you know, what goes around comes back around. Mimi nasemanga tu achilia tu everything, achilia tu. There will come a time venye huo mtu atachunwa na atafeel that pinch of what he did to you. So I didn't know if he did this. Hii kitu ilikuja, hakuwa ametarajia, but he had this chance to tell me hapana, sioni kama itamake, unaona, ama ambie ule sioni kama itamake, but I'll take care of the kid. But alitaka tu situation tu ikae tu venye ilikaa. So that's my story of character development in relationship ya college. And nilikuja na nikaendelea na life. It's something that I will never forget, but it's something I won't advise. Mi sitakuadvise ati ukiwa hapo usikie ati chali yako amepata mtoi na mtu mwingine and you are like, okay, atalea. You know, there are those guys wenye watalea na atakuonyesha kabisa hana anything to do, huyo ni baby mama. But there are those ones wenye watakuwa wanaongea kisirisiri na utajua. You'll come to, utajipata in a situation you are umeolewa watu wawili ama kuna huyo mwingine na there's nothing else you can do na it will be too late. So it's good sahi before mambo ziingie ingie zichanganye, just decide what you want. Unajua, just decide what you want. It's your life, yeah, it's your life na ni life yako. Utakaa hivyo, utaamua kukaa hivyo na baby mama na drama and everything, ama hana drama and everything. It's your life, it's your choice. You have to choose wisely. So guys, thank you so much for listening to me. Until next time, bye.